Akaanguka kwa shimo. So huyu mwanaume alikuwa huko kwa shimo akilia kwa sababu bibi amempiga. Na unajua it's so embarrassing for a man of my caliber kutoka nje na unaambia watu bibi amenipiga. Sasa imagine kwa Kimaragoli. I want you to imagine you are a Maragoli and you are telling other people bibi amefanya nini? Kwa Kimaragoli. Mukali akolindi. Mumunakoteba kukubino hakubadiki. Unajua kuna kupiga kwa Kijaluo, kuna abiro goyi na kuna abiro chwadi, kuna kuchwadi, si ndio? Kuko beho mango nyweke na mango badiki. Mango badiki hiyo. So somebody will ask you, how did she batter you, si ndio? Na wewe unasema, ah, enza, enza, enza. Sasa huyu mwanaume amejitetea hivyo na bado ameenda ameanguka kwa shimo. Na shimo hili ni refu sana. Amejaribu mbinu zake zote atoke ndani ya shimo, akashindwa. Bahati nzuri, daktari akapita pale. Daktari akamwambia, "Niko huru, watakapokutoa kwa shimo hili, nitakutibu bure. Lakini kukutoa ndani mimi siwezi, mimi kazi yangu ni ya kutibu." Daktari akaenda. Lawyer akapita akamwambia, "Wakati watakutoa kwa shimo hili, kampuni iliyochimba shimo hii ndio mimi nitasue, and I will do it pro bono." Pro bono means free, bila kulipa, si ndio? Lawyer anasema, "Wacha we, wakati utatoka nitafute. Kuja City Hall. Kuja tu City Hall na uulize, hey, Odhiambo, mimi nitafanya nini? Nitasimamia hiyo kesi mpaka wakucompensate." Sasa huyu jamaa akakuwa amekata tamaa. Na akasikia kuna jamaa anapita, wakati moyo wake unakwisha kabisa, hana la kusema, akainua sauti yake ya mwisho akasema, "Tafadhali, kama unanisikia niko hapa." Na huyu akasema, "Unafanya nini?" Akasema, "Nilianguka." Akamwambia, "Sawa, usijali." Sasa huyu jamaa badala akimbie atafute kamba ya kutoa huyu jamaa, huyu jamaa aliruka ndani ya hiyo shimo. Akaenda kwa hiyo shimo. Sasa huyu anamuuliza, "For heaven's sake, nilikuwa nataka mtu wa kunisaidia nitoke ndani ya hii shimo. Sasa we pia umeruka, sasa tumekwama hapa wajinga wawili." Akamwambia, "Sikia, hii shimo mimi nishawahi kuwa ndani. And I know the way out." Sijui kama we umeelewa. Sijui kama we umeelewa. Hii shimo nishawahi kuwa ndani. I know the way out. Hatuhitaji kamba, hatuhitaji daktari, hatuhitaji lawyer. Ni sisi wenye tuko hapa ndani, nitakuonyesha njia. Mtu anataka kukutoa kwa shida, lazima akuje kwa shida yako. Hawezi akakusaidia akiwa kule juu. Lazima ashuke chini, akuje kwa level yako, akuelewe, ndio akutoe pale. Wangapi washaikopa pesa? Niulize swali nzuri, nani ako na deni? Sasa nimeuliza mbaya. Alafu huyo jamaa unakopa kwake, ukipiga simu anakuambia, kabla utaja anasema, "Unajua niko na 300, sijui kama itakusaidia." Na unajua hata hujamwambia kile ulikuwa unataka kusema. Juu anajua unakopanga 300. Hapo ndio wamesema, "Let my people go." Wale wamefungiwa kwa Aviator. The spirit of gambling. The Bible condemns the spirit of gambling. Sasa hapo ndio leo tunataka tufanye nini? Tutoke. I thought ni wanaume pekee wanabet. Sitaki kutaja mmoja. Namuona hapa anasema kanyagia. Namuona tu anasema wacha. Kwanza sasa hii kuna World Cup, maneno ni mbaya. Nataka nilete mtumishi ambaye atatufundisha matoleo kwa kiduchu. Twende hiyo next. Nikisema nipeleke venye naona mtu anataka hivi, tutamaliza hii mchuzi. So I'm saving the best for the last. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiwa na rafiki anataka kukusaidia, mwambie ateremke kwa shimo. Kama mtatoka na yeye huko, huyo ni rafiki yako. Lakini akakwambia kaa kaa hapo nakuja. Tusimame wote tukaribishe.